Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana kuhusiana na alyaminul ghamus. Jiepushe Muislam na alyaminul ghamus, ni kiapo, kiapo cha kuangamiza. Mtu yupo na kesi na mwenzake, yatakiwa mtu atoe ushahidi, kila mmoja anatafuta ushahidi wake. Yawezekana yule mwenye haki yule wakati mwingine hana ushahidi, kwa sababu kitu ni cha kwake, kitu ni cha kwake, na mtaa mzima wanajua ya kwamba hii nyumba hii ni ya marehemu fulani, ameachiwa, ni ya mzee fulani, huu ndio mtoto wake. Lakini anatokea tajiri, anawapanga baadhi ya watu matajiri, anawapa hela ili wakubali kwamba ile nyumba sio ya ule mtoto, ni ya ule tajiri. Kadhi au hakimu anawaambia kila mtu alete ushahidi wake. Anakuja yule tajiri na mashahidi wake, wazee, watu wazima, wanatoa ushahidi ya kwamba hii nyumba ni ya huyu jamaa, muda mrefu aliwahi kuinunua kabisa kabisa. Watu wanakula viapo, wallahi wa billahi wa tallahi, hii nyumba ni ya huyu. Haki ya mtu inachukuliwa kwa sababu ya alyaminul ghamus, kiapo cha kuangamiza. Kadhi anaandika au hakimu, watu wanaweka saini pale, anapewa document, ananyimwa haki yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiapo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari na vile vile al-Imam Ahmad na Imam Tirmidhi na Imam Abu Daudi katika sunani zao, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man halafa ala yaminin yaqtati'u biha mala mri'in muslim wa huwa alayha fajir laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban. Allahu akbar. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa ala yamin, yeyote atakayekula kiapo, wallahi hii mali ni ya fulani, wallahi hili shamba ni la fulani, anakata kabisa, yani ushahidi wake ndio wa mwisho, watu wanausubiri. Kwa maana yeye akithibitisha basi mambo yameisha. Yaktatu biha mala mri'in muslim, anakata mali ya Muislam. Na yeye mwenye kuapa anafahamu kabisa kama hiki ni kiapo cha uongo. Akafa, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Allah tabaraka wa taala, Allah akiwa amemkasirikia. Ghadhabu za Allah tabaraka wa taala atapambana nazo siku ya Kiyama. Allah ataambia malaika wamshike, wamfunge funge minyororo, wamtupe katika moto wa Jahannam. Anadhulumu kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Ndugu zangu katika imani, tuachane na hiyo tabia, sio tabia nzuri, haipendezi. Acha kutoa ushahidi wa uongo kwa sababu ya maslahi. Acha kutoa rushwa, acha kutoa rushwa kwa hakimu ili ionekane haki ni ya kwako. Muokope Allah, kuna leo kuna kesho, utakufa utaviacha. Acha kudhulumu. Kama ile eneo nini, eneo unalitaka, kwa nini usiongee na mwenye eneo akakuuzia? Ukiona kwamba ile eneo limekaa sehemu nzuri kwa ajili ya biashara zako, mpe hela anayoitaka umhamishe hapo. Kama hiyo nyumba unaitaka, kwa nini usinunue? Au mbadili, umpe sehemu nyingine, umuongezee na hela, upachukue hapo. Lakini unafoji, unatengeneza makaratasi ya bandia Unatafuta na mashahidi wa uongo na unatoa rushwa kwa hakimu, unampanga kwa sababu ya maslahi ya kidunia, unamdhulumu mtu haki yake. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu hata kama uwezo wa kudhulumu unao, usidhulumu. Dhulma mwisho wake ni mbaya. Wewe umelala umefurahi, yule aliyedhulumiwa anasikitika, anamshtakia Allah, na Allah ameahidi atamnusuru yule aliyemdhulumu hata kwa muda. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuwapa viapo vya uongo. Allah atunusuru na kutoa ushahidi wa uongo. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.